Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Leo Dar es Salaam Young Africa anashuka dimbani kumenyana na Coastal Union katika dimba Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo Young anahitaji zaidi pointi tatu muhimu ili aweke mazingira sawa ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC, lakini pia na Coastal Union naye anaweka mazingira sawa ya kusogea top 4 ya ligi kuu Tanzania bara NBC. Yanga katika kikosi chake cha leo ambacho kinaenda kuanza atafanya mabadiliko makubwa. Nyota ambao walikosekana katika mchezo uliopita leo wataonekana kuanza katika kikosi hiki na hatimaye kumpa faida kocha Miguel Gamondi kufanya rotation ya wachezaji, lakini pia kupata matokeo katika mchezo wa leo, mchezo muhimu kwa Dar es Salaam Young Africa katika dimba lao la nyumbani la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africa Miguel Angel Gamondi ameteua kikosi cha wanaume 11 ambao wanaenda kupambana leo kutafuta point tatu muhimu katika uwanja wa Azam. Golini yupo Djigui Diarra, kipa ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia michezo ya CAF Champions League amefanya vyema, hivyo anaendelea kuaminiwa na wananchi na wanampenda sana Diarra kwa kile ambacho anakifanya langoni, hivyo yupo golini kuhakikisha anazuia hatari zote zitakazotengenezwa na Coastal Union. Djigui Diarra, goalkeeper namba 1 klabu ya Dar es Salaam Young Africa, kaanza leo katika kikosi cha Yanga ambacho kinaenda kupambana dhidi ya Coastal Union. Namba 2 beki wa kulia yupo Yao Attohoula Kouassi ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri na anafanya vema, kocha anamwamini zaidi yao, yupo pale kuhakikisha anazuia zile hatari zote ambazo zitatengenezwa kupitia upande wa kulia. Lakini upande wa kushoto yupo Lomalisa Mutambala, beki wa kushoto huyu ambaye anakubalika sana na wananchi kwa umwagaji wa maji, zile cross ambazo wanazipiga, lakini pia uzuiaji yupo imara kweli kweli pale nyuma Lomalisa Mutambala, huku mabeki wa kati Ibrahim Bacca yupo pale akisaidiana na Jobu Pacha ambao wanafanya vema pale katika kikosi cha wananchi, hivyo wapo pale nyuma. Back four ambayo imeundwa yao Lomalisa, Ibrahim Bacca, lakini Jobu kuhakikisha wanazuia kila hatari ambayo itatengenezwa. Lakini pale katikati nambari 6 yupo kiungo Khalid Aucho ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri kuhakikisha anatibua mipango yote ambayo inatengenezwa na timu pinzani, hivyo leo yupo pale kati kuhakikisha anazuia hatari zote ambazo zitatengenezwa. Nambari 8 yupo Mudathir kuhakikisha anatengeneza vizuri nafasi, lakini pia nambari 10 akisaidiana na Stephane Aziz Ki ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri wa Tanzania Bara NBC na akiwa ni kinara wa upachikaji wa mabao katika NBC Premier League, hivyo yupo nambari 10 kuhakikisha anatengeneza nafasi na za kufunga. Lakini pia nambari 9 yupo Gwede ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri hasa katika mchezo ya hivi karibuni ambayo ameicheza, amekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli Joseph Guede, usajili wa dirisha dogo huu ambao unafanya vema. Nambari 7 yupo Nzengeli Max akiwa anafanya vema, amekuwa imara katika kikosi cha wananchi, yupo pale. Lakini pia Pacome Zouzoua ambaye alikosekana kwenye michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia mchezo wa kimataifa CAF Champions League, hivyo leo yupo kikosini na amerejea, hivyo anawavaa Coastal Union na yeye ni mmoja wapo wa wachezaji 11 ambao wamepangwa kuanza leo kwa ajili ya kuwavaa Coastal Union katika dimba la Chamazi pale Complex, Azam Complex Chamazi pale jijini Dar es Salaam. Ni maoni yako kwa kikosi hiki ambacho kinaanza leo, tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.